Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nachoomba Mheshimiwa Waziri, ulipoenda Liwale, yule mkandarasi alikuambia fani ya yule mkandarasi wake ni philosophy. Ukasema we ni Aristoto. Sasa nina wasiwasi utakuja kuitwa Aristoto kwa sababu unapewa majukumu makubwa lakini fedha hupewi. Bajeti hii ni ndogo sana. Na Mheshimiwa Spika, nashukuru tuko naye humu ndani. Bajeti ya Wizara hii ya Ujenzi ikaangaliwe upya. Haiwezekani, ni ndogo sana. Kwa sababu haya ni masuala ya kiufundi, huwezi kufanya masuala haya kwa kutumia filosofia za Aristoto. Hapana. Tuseme ukweli. Kama tuna nia kweli kuisaidia nchi, lakini pia katika malengo na mikakati yetu na vipaumbele. Mimi naamini barabara pia ni kipaumbele. Kwa nini tunafanya mchezo? Tupunguze maeneo mengine ambayo sio lazima kiasi hicho. Mbona tunashangaa sasa hivi wizara nyingine bajeti zimepanda, wala sio kwa mambo yake, wala sio ya muhimu kiasi hicho. Sio ya muhimu kiasi hicho, lakini bajeti zimepanda tukafurahi. Kwa nini tupunguze huku kwenye bajeti ya ujenzi? Watu tuna shida za muda mrefu. Watu wana shida ya kuongeza vipato vyao. Sasa hivi tunasema wanahitaji bima za afya, wanahitaji mambo gani? Yote haya ni maendeleo yao. Kwa nini tunafanya mchezo katika swala la msingi kama hili? Mimi naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio swala la kushika shilingi. Kamati yetu ya bajeti haijatutendea haki katika swala hili. Haijatutendea haki kuleta bajeti ndogo kama hii, wakati hao watu wamekumbwa na kimbunga Hidaya, wakati hao watu wana madeni, wakati hao wana barabara chungu bovu kama zilivyoorodheshwa humu za kujengwa, halafu tunaletewa bajeti ya aina hii. Maana yake nini? Tukafumue kule tulikopitisha hizo bajeti, tuongeze bajeti katika wizara hii, kwa sababu wote tunajua umuhimu wa barabara katika maeneo yetu. Tuna vituo vya afya sasa hivi, mama kafanya kazi kubwa kila mahali, alafu mtu anashindwa, anajifungulia njiani kwa sababu ameshindwa kufika hospitali. Barabara ni mbaya kwa sababu gani? Kituo cha afya kimeshajengwa vizuri, shule imeshajengwa vizuri, anashindwa kufika kwenye shule kwa sababu gani? Jamani, hebu tuacheni mchezo. Mimi naombeni kwa mujibu wa katiba sisi kifungu chetu cha 63 kiko wapi kile? Wewe kifungu njoo. Vimejichanganya kifungu cha 63, lakini utapata pale kuna sehemu kwamba wajibu wetu sisi ni kujadili utekelezaji wa bajeti wa wizara. Kwa hiyo ni wajibu wetu, tusimsingizie waziri. Hili ni wajibu wa bunge. Bunge tunao wajibu wa kusema huku haturidhiki, tupeleke huku. Na mimi leo siongei mengine kwa sababu hata nikimlalamikia barabara ngapi, kama hatutampa fedha atakuwa Aristoto. Hatutaki awe Aristoto kwa sababu ni kijana mwenye utendaji mzuri na namfahamu vizuri, nimeishi naye, ni mwanangu, lazima tumsaidie.
Ametoka kuzungumza Engineer Stella Manyanya, mama yangu ambaye ninampenda sana. Naomba sana waheshimiwa wabunge mtakaonifuata mimi baada ya mimi kukaa, wote leo pamoja na kesho, tuielekeze serikali iongeze fedha kwenye wizara hii ya ujenzi. Waziri anapambana sana, anajitahidi, anapenda kuona mambo yanatokea, lakini anakwamishwa na bajeti. Niombe sasa waheshimiwa wabunge pamoja na serikali, kamati ya bajeti, chukueni jambo hili kwamba ni la dharura na limejitokeza ni la umuhimu. Fedha ziongezeke kwenye Wizara ya Ujenzi ili tutekeleze miradi yetu ya barabara iweze kupitika wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa na barabara nzuri hata uchumi wetu utakuwa, lakini tukiwa na barabara mbaya hata ufanye nini hatuwezi kusogea, tutakuwa tunapiga mark time. Hatuwezi kuwa tuna barabara za vumbi leo hii karne ya 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tuhakikishe tunaongeza budget kwenye wizara hii. Hii trilioni 1.7 ni ndogo kwenye eneo hili ambalo linagusa moja kwa moja maisha ya wananchi. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichukue hili kama ni special case, twendeni tuiongeze bajeti wizara ya hii ili iweze kutuletea maendeleo na mabadiliko chanya tunayoyatarajia.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.